Tuko tumefurahi moyoni kama Mariamu awe na kutaka uwanjani.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inatambua juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na taasisi zisizo za kiserikali katika kuwasaidia wananchi wa Zanzibar katika huduma za kijamii. Ametoa kauli hiyo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi wakati akifungua kituo cha afya Kidimni wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Amesema serikali haiwezi kufanikisha hayo bila kujitokeza taasisi kama hizo ambazo zinasaidia juhudi za serikali.
Kubwa zinaendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha huduma za afya nchini kwa kutambua kuwa afya bora ni muhimu kwa wananchi ili waweze kushiriki vyema katika kazi za maendeleo. Serikali inatambua jitihada kubwa zilizofanywa na taasisi zisizo za kiserikali katika kutusaidia kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Kazi hii iliyofanyika hapa kwa kweli ni jukumu la serikali. Lakini tunapokuwa tuna wadau kama hawa mbalimbali wanatusaidia, hatuna budi kuwashukuru sana, kwa sababu serikali peke yake isingeweza kutekeleza yote haya. Kwa hivyo tunasema asanteni sana.
Aidha, Dr. Mwinyi amesema dhamira ya serikali ni kuhakikisha kuwa wanajenga vituo vingi ili wananchi wapate huduma bora za kijamii sambamba na kuwataka wahudumu kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wote kwa ufanisi.
Katika kufikia dhamira hiyo, hivi sasa serikali inaendelea na hatua ya ujenzi wa hospitali za wilaya 10 za Unguja na Pemba. Katika wilaya hii ya Kati, hospitali ya wilaya inajengwa Mwera Pongwe, na kwenye wilaya yenu, kwenye wilaya ya jirani ya mkoa huu wa Kusini, hospitali ya wilaya inajengwa Kitogani. Mbali na hospitali hizo, tutaendelea na maandalizi ya kujenga hospitali kubwa ya rufaa ambayo pia itakuwa na chuo cha kufundishia wataalamu wa afya pale Binguni ndani ya mkoa huu wa Kusini Unguja. Hatua hizi zinakwenda sambamba na uimarishaji wa majengo na miundombinu yote ya hospitali na vituo vya afya na kuimarisha usambazaji wa dawa muhimu na vifaa tiba kwa madhumuni ya uimarishaji wa huduma ya afya ya jamii.
Mwanzoni, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Nasor Ahmed Mazrui amesema kutokana na uongozi wa awamu ya 8 anaamini kwamba nchi ya Zanzibar itaendelea kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo.
Hussein, usivunjike moyo. Sisi wasaidizi wako na washauri wako, na mimi kazi yangu ni ujenzi. Najua kwamba huwezi kujenga bila kuzingira maeneo kwa mabati. Kwa hivyo mabati mengi, maendeleo mengi, maendeleo makubwa. Wacheni dhihaka. Dr. Mwinyi amekusudia kuleta mabadiliko makubwa sana katika nchi hii. Tumpe ushirikiano, tushirikiane naye, na naamini kwamba kwa muda mfupi tutaona kweli imedhihiri.
Akitoa maelezo ya hospitali hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Fatma Mrisho anaelezea kuhusiana na ujenzi wa kituo hicho.
Ujenzi wa kituo hiki ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka uliopita na kukamilika tarehe 31 Disemba, kipindi ambacho ni kifupi. Kituo hiki kina jumla ya vyumba 14 kama ulivyoviona vinavyokidhi utoaji wa huduma katika kituo cha daraja la pili, Primary Health Care Unit Plus au Health Center. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla kituo hiki kinatarajiwa kuwahudumia wananchi wasiopungua 14,408 kutoka katika shehia ya Kidimni, Ubago na Koani pamoja na shehia jirani. Tunawashukuru sana wenzetu, sio tu kwamba wanatoa huduma ambazo umeziona hapo, lakini vile vile nimeelezewa kwamba wanafanya kazi kwenye skuli za karibu na wanasaidia kwa kompyuta, wamewasaidia wengine kwa kompyuta na zikiharibika wanatengeneza wao, lakini vile vile wanakwenda wiki mara moja kuwafundisha jinsi ya kutumia kompyuta hizo. Kwa hiyo kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Kazi hiyo wanaifanya Kidimni na Kiboje kwenye sekta ya elimu.
Naye balozi wa Korea Kusini nchini Tanzania Kim Sapu na mkurugenzi wa NOA Misuk Chi wanasema.
Distinguished Minister and Regional Commissioner and official and people from the community, it's very nice to meet you this morning.
I would like to deeply thank the Korean NGO, Good People International and NOAH Development Association for their tremendous contribution in the construction of this health center. In the morning, we looked around inside the building and it's equipped with modern technology and very good facilities.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo hii kwa lengo la kufungua kituo cha afya Kidimni kilichojengwa na NGO yetu ya Good People na NOAH kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali ya Mapinduzi Zanzibar za kuboresha huduma za afya nchini. Mheshimiwa Rais, sisi jumuiya ya Good People na NOAH tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kukubali kuja kufungua kituo chetu cha afya Kidimni.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadidi Rashid Hadidi anasema jumuiya hiyo inaunga mkono juhudi za serikali katika huduma za kijamii ikiwemo kujenga skuli, vituo vya afya na kuchimba visima.
Jumuiya hii inasaidia serikali katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa mkoa wetu. Hatua hizi wanazozichukua taasisi hii ya NOAH zinabadilisha hadhi ya maeneo yetu katika upatikanaji na kuimarisha huduma za jamii, sio tu katika shehia hii ya Kidimni, bali hata maeneo mengine katika mkoa wetu huu wa Kusini Unguja na mikoa jirani. Katika kutekeleza azma hiyo, jumuiya hii imekamilisha ujenzi wa kituo chetu hichi cha afya, na leo hii umejionea mwenyewe juhudi hizo. Wenzetu hawa hawakusaidia tu shughuli za afya, wamejenga skuli ya maandalizi katika shehia hii ya Kidimni. Watoto wetu wanasoma bure bila ya malipo. Jumuiya hii imeweza kuchimba visima visipungua 30 katika maeneo ya shule na maeneo ya jamii na maeneo ya vituo vya afya. Kwa kweli ni faraja kubwa tulionayo.
Kituo hicho cha afya Kidimni kimejengwa na jumuiya ya Noah Development Association ikishirikiana na taasisi ya Good People, ambapo zimetumika jumla ya shilingi 300,650,000. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti katika ufunguzi wa kituo Kidimni, Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.